Watakuwepo wasemaji wawili tu kwa ufupi, na wao ndo wenye jambo lao, Sheikh Uthman na Sheikh Abubakari Sifa. Shekhe huyu ndiyo matunda ya Sheikh Uthman na sisi sote na wengineo. Hapa si mahali pa kuelezwa kwamba watoto wake ni wakina nani. Mimi sina ulimi makamu ya kuweza kumsimamisha Sheikh Abubakar Sifa, ila nimuombe tu kwa heshima na taadhima, ni baba yangu kwa elimu, naomba Sheikh Abubakar falyatafadhal mashkura. Sikuelekeza cha kufanya, tuna kama dakika 10 na kadhaa tuingie katika iftari inshallah. Baada ya hapo nadhani Sheikh Uthmani atahitimisha. Wewe inshallah fika, ni nyumbani kwako hapa, umetulea hapa mpaka leo tumeonekana kwenye jamii kwamba tupo. Inshallah na kuomba usimame katika uwanja huu angalau ufanye unachotaka wewe. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd.
Naam. Naam.
Hadirun, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nimepewa fursa hii au nimeichukua fursa hii kwa maana nimeomba nisizungumze kwa sababu kwanza ni watake radhi wazee wangu, vijana wangu, kaka zangu, ndugu zangu na kina mama kwamba shughuli ilikuwa imepangwa iwe baada ya magharibi, lakini kwa mamlaka niliyokuwa nayo chini ya waandazi wa shughuli hii nikaona ni washauri kwamba iwe baada ya asri ili mzipate. Nadhani kila mmoja ameona mwenyewe hapa, kila mmoja ameona mwenyewe raha hizi, au sio raha?
Naam. Naam. Raha.
Maneno fasaha, kuna viraa vilivyosomwa kwa uchache wa ufahamu wangu, naghama hizi zilizotumika, makamat zile tano ninazozijua zimepita kwa muda mchache huu, miongoni mwa makamati yaliyotumika hapa ni fani hiyo, kama tunaitoa jua la zama. Sasa nikaona hapana, ili wale wazee na vijana waweze kupata istifada japo kwa mukhtasara, kwa muda huu wa alasiri mpaka saa hizi.
Naam. Kweli.
Najua muda wa magharibi mpaka isha ni mfupi.
Naam.
Sasa kwa hivyo mtaniwie radhi nyinyi hapo, lakini pia watuwie radhi wale wageni wetu, pamoja na kwamba na mimi nimetoka huku kutoka Dar es Salaam, kwa maana mkaona hii hali, taarifa hii ni leo tu ili watu kuhudhuria hapa.
Naam.
Ingekuwa juzi juzi, jana, sijui pangekuwaje hapa. Kwa hiyo inshallah tuwaombeeni kheri hawa waliohudhuria. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri.
Amina ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Waombeeni Mungu hapa na imani, na wengine wanaweza wakaja baada ya magharibi.
Amin. Kweli.
Na kwa sababu hiyo wale ambao hawajafika pia tuwaombee Mungu. Inshallah kesho nadhani kunaweza kuwa na mengi, hata mimi.
Naam.
Kwa hiyo mimi nadhani kwa muda huu bila kutawilisha nimpe huyu Sheikh Uthmani yeye afunge. Sisi wazee nyinyi mmetufundisha, ukishazaa wewe washika mfuko tena kwenda dukani, eh?
Wendi. Mshongo
Wewe umezaa una watoto chungu mzima, hapo ushike mfuko uende sokoni?
dukani. Haiwezekani.
Haiwezekani. Hapa naweza nikatuma, wako wengi, wako wengi na waona hapa wananiangalia wengi tu, lakini kwa sasa hivi nadhani tumuelekeze Sheikh Uthmani, yeye ndiye atatufungia, alafu tutajua tutakachokifanya sawa.
Na wote wamejaa.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qadha fa abrama alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam wa ba'd. Waislam, alhamdulillah. Shughuli imeonekana ni ndogo, lakini shughuli hii ni kubwa.
Na ghafla.
Na mwanzo kuna kitu nilikupromisini hakijakamilika. Nilisema Anko Idi insha Allah atasoma mwanzo, hadhara ikichanganya atasoma tena. Kwa mimi ninavyomfahamu atakuwa mwanzo pale ndo kasoma kidogo, asubiri akandamize kweli kweli mara ya mwisho, lakini simpi, atarudia kesho huko. Kama unabisha njoo uone kama sitompa hiyo kesho. Alhamdulillah. Kwa hiyo tunakuombeni muje kesho insha Allah. Na leo nitazungumza neno moja tu kwa sababu shekhe kasema, lakini muda umekwenda, ni muda wa kufutari tena, muda wa somo ushafika. Neno ninalotaka kulizungumza, wajua mimi nimekuwa na experience ya kusimama mbele za watu kuzungumza. Sasa ile hisia yangu naipeleka mpaka kwa wasomaji. Mwenzio akianza kuzungumza au kusoma, vile anavyosoma wewe unasema mimi nitasoma nini tena, kwa shamaliza. Lakini vile utakavyokuja na wewe, mwingine naye anasema sasa nitafanya nini hapa? Lakini ukweli wa mambo, kila mmoja ana ladha yake, ana utamu wake, na kila mmoja anamshinda mwenzi wake, na kila mmoja anahitajiwa kusikilizwa, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Lakini sharafa hii yote imekusanyika kwa kitu kinaitwa dini, ambayo dini hii amekuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Yeye ndo sababu wa mambo yote. Sasa yeye mtume atakuwa ni nani? Hapo dakika mbili tu afu nikae zangu. Sisemi mimi, Imamu Baihaqi rahimahullah ameielezea hadithi ambayo ameisimulia Mama Aisha, na Mama Aisha mwenyewe kasimuliwa na Bwana Mtume Muhammad, na Bwana Mtume naye kasimuliwa na Jibril alayhi salatu wassalam. Jibril anasema qallabtu sharqaha wa gharbaha au masharika al-ardha wa magharibaha, nimezunguka mashariki ya dunia na magharibi yake, nimeizunguka dunia kuigeuza, sijawahi kumwona kiumbe mtukufu sana, kiumbe mzito sana kama Mtume Muhammad. Na yeye akarudia, ana akramul awwalin wal akhirina ala Allah. Nataka nioneshe Anko Idi kafanya nini. Bas, mimi ni mbora wa watu wa mwanzo mpaka wa mwisho kwa Allah. Ubora wa Bwana Mtume ni kitu gani Waislamu? Kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul. System ya Mwenyezi Mungu ana tabia ya kufadhilisha baadhi ya vitu. Baadhi ya miji fulani ni mitukufu kuliko mingine, watu fulani ni watukufu kuliko wengine, watu watukufu kuliko wengine ni mitume, na hao mitume pia wenyewe wamefadhilishwa. Tilka rusul faddalna ba'dhuhum ala ba'd. Kwa hiyo si makosa kumfadhilisha Bwana Mtume, ndivyo ilivyo na Allah kamfanya awe hivyo. Tuna miezi 12, kuna mwezi mmoja wa Ramadhani. Katika orodha huu mwezi si mtukufu kabisa, lakini baadaye ukawa mtukufu kuliko yote. Mnajua kwa sababu gani? Kufunga siku 30. Kwani kuna mwezi hatufungi? Hivi sasa tuna 6 Shawwali, hii ni Ramadhani. Kwa sababu ya kuswali? Hapana. Kwa sababu huo mwezi ndani yake una siku moja tu, una usiku mmoja una thamani sawa na miaka 83 na miezi 6. Ni usiku wa cheo, ni usiku wa makadirio, Ni usiku ambao ilishushwa Qur'an. Sasa huyu Mtume Muhammad alitenda katika dunia miujiza zaidi ya 1000, lakini muujiza wake mkubwa ni Qur'an. Ukisema Qur'ani maana yake ni nini? Bwana Mtume Muhammad, mitume wana connection na malaika kuletewa wahai. Mitume wako 124,000, waliopata wahai ni 314 peke yao, wengine hawakupata hiyo daraja, wamepata ilham bas khalas. Wa mwanzo ni baba yetu Adam, alipata ufunuo 12 marra, mara 12. Akaja Nuhu, akaja kwanza Idris mjukuu wake mwana wa Shith, arba marat, alipata ufunuo mara 4. Akaja kwa mzee Nuhu, kwa sababu Nuhu ni Adamu namba 2, akapata ufunuo mzito mara 50. Akaja kwa Ibrahim akampa mara 400. Akaja kwa Musa akampa mara 42. Akaja kwa Sayyidina Isa akampa 10 marati, mara 10. Lakini huyo Jibril ninayemtaja ndo rais wa malaika. Nyumbani kwa mtume alifanya kama ni nyumbani kwake, alikuja mara 24,000 katika uhai wa bwana Mtume Muhammad. Na kuja kwake alimletea maneno mazito, alimletea kitabu cha Qur'ani ambacho hakiwezi kubebwa na majabali, hawezi kubeba Jibril peke yake, mpaka mtume akaeleza maneno haya matatu. Akasema ya mwanzo kuletewa mimi ni Suratul Fatiha, nazalat ma'aha 80,000 malak. Niletewa Suratu Fatiha, sura mzito hii peke yake ilishuka na malaika 80,000. Nikaletewa Suratu An'am, hii imeshuka jumla jumla, so vipande, maaha 70,000 malak. Peke yake hii walikuja malaika wamechoka, wamebeba malaika 70,000. Wakati huo unaletewa dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alquran, roho yangu ikawa kama inataka kuchomoka kwa uzito wale maneno ya Allah. Kwa hiyo mtume ilikuwa ukishuka wahi, hata kama anaongea hasemi tena, hata iwe ndani ya khutba, watu wote kimya, wanaweka ulinzi, mtume hapo haongei tena, wahi. Ikaja Suratu Yunus ikashuka na malaika 30. Ikaja aya moja nzito, Ayatu Kursi, ikaja na malaika 30. Wasal man arsalna min qablika min rusulina, aya hii katika Suratu Zukhruf, aya hii fupi, aya nzito peke yake. Wallahi hii ilishuka na malaika 20, na hii ni katika aya 6 ndani ya Qur'an ambazo hizi hajazijashuka ardhini wala mbinguni. Aya hizi hajaja nazo Jibril. Aya hizi ya mwanzo ndo hiyo, ya pili na tatu ndo kuanzia pale amana rasuli mpaka mwisho, na tatu zipo katika Suratu As-Safati, wama minna illa lahu maqamu ma'lum. Aya hizi zilishuka huko Sidrati Muntaha, ambapo hata Jibril hafiki kwa sababu hana nguvu hiyo. Hizi aya 6 hizi zilishuka sio ardhini wala mbinguni, mtume alizifuata mwenyewe kwa uzito wa Qur'ani. Sasa kwa heshima yake, kwa kukikamata kitabu cha Qur'ani, ndio maana peke yake amefanya mambo duniani hakuna kiumbe atafanya mpaka dunia itaondoka. Siku moja amelala katika miguu ya Sayyidina Ali, ikashuka Qur'an. Ilishuka muda mrefu, ilikuwa asiri mpaka ikazama magharibi. Mtume anaamka, anaambia Ali, umeshasali? Ambia hata sijasali. Kwa nini? Ambia wahai ulikuwa ukishuka. Mtume akasema, Rabbi, huyu amefanya hivi kwa kunitii na maneno mazito, naamrisha amri hili jua lirudi hivi sasa apate kuswali salatu asri na magharibi. Siku zikarudi, jua likarudi, kalenda zikarudi, zilibakia saa za watu zilipotea, walirekebisha. Hili tukio hajawahi kufanya kiumbe yoyote tokea dunia imeumbwa zaidi ya Mtume Muhammad. Hata ile kesi ile Ya yule mfalme Habib Najari kumwambia mtume eti jua lishuke. Mtume alimuuliza Jibril, mimi nimepewa kibarua kizito kuliambia jua lishuke, je, itawezekana? Jibril anambia kabla ya kuumbwa Adamu miaka 2000 iliyopita Mwenyezi Mungu alizungumza na jua akaliambia liwe chini yako, liwe chini ya amri yako. Sasa maneno ya Qur'ani ni mazito, na mimi nina maudhui maalum nimeitenga niizungumze katika miji hii. Kesho nimetiania kwenda kuizungumza Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zangu mliosoma kwa sauti zenu, sio kwamba tumefurahi sisi, wallahi mpaka mbinguni wamefurahi. Ni maneno mazito kabisa kabisa. Allah awalipe. Na mimi wema niloleta safari hii Kizara ndo huu. Na kama nilipanga ikramu, lakini msinikumbushe, kama nilipanga ikramu basi itabidi nitaongeza. Itabidi nitaongeza kwa sababu nimemwona Ustadhi Abdu kainama kwa hisia nzito. Sheikh Shabani analia kila saa alivyoamka shekhe akalia kweli kweli. Alivyoamka shekhe akalia, Shafi akamliza, na watu wengi wamelia. Kwa hiyo watu wamesisimka kweli kweli. Sasa mimi sipati waha isije ikawa magharibi ikapita nikasema rudishe jua, twendeni tukaswali inshallah. Jazakumullahu khair. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani? Adhana. Adhana. Huyo. Adhana kabisa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo.
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.